Kamera za mnasa Harmonize akiwa na Mobetto.
Ah, sio kweli.
Nadhani hii ni mara ya kwanza kabisa Harmonize kunaswa usiku akiwa na Mobetto, ama ilishawahi kutokea Harmonize akanaswa usiku kama hivi?
Ah, nimekuambia Harmonize ni msanii, Mobetto ni msanii. Labda kama kuna biashara inaendelea mimi siwezi kujua.
Usiku wa manane kabisa.
Hata ikawa usiku wa matisa. Wewe kitendo cha kuwa na Harmonize ushakuwa star.
We.
Kwa sababu Mobetto mwenyewe kashajiongezea upepo. Mpaka sasa hivi Instagram siminama. Mobetto, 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 Mobetto.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
E bwana, PTV Tanzania tumefunga safari kutoka jijini Dodoma mpaka Dar es Salaam Tanzania. Lengo kubwa tupige mastori kidogo ama mahojiano mafupi na MENEJA Dingano. Na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize kunaswa usiku akiwa na Hamisa Mobetto. Nikaona MENEJA Dingano hapa kwa hekima zake, kwa busara zake azungumze kidogo. Imekuwaje mwanamuziki Harmonize amenaswa usiku akiwa na Hamisa Mobetto?
Harmonize hajanaswa, waandishi walikuwepo pale.
Kamera za mnasa Harmonize akiwa na Mobetto.
Ah, sio kweli.
Nadhani hii ni mara ya kwanza kabisa Harmonize kunaswa usiku akiwa na Mobetto, ama ilishawahi kutokea Harmonize akanaswa usiku kama hivi?
Ah, nimekuambia Harmonize ni msanii, Mobetto ni msanii. Labda kama kuna biashara inaendelea mimi siwezi kujua.
Usiku wa manane kabisa.
Hata ikawa usiku wa matisa. Sawa, huwezi jua mipango ya hela hata kama ikawa saa 11, iwe saa 10, iwe saa 9, iwe saa 8. Mipango ya hela kwa watu wakubwa kama wale pale, muda wote, saa yoyote. Ni issue ndogo tu, lakini kwenye uhusiano wa mapenzi hiyo kitu haipo. Sasa nikwambia pale ni best tu wa kawaida.
Best.
Harmonize kajibu. Na Shimu mwenyewe tunaona alivyoongea pale. Au sio bana, ni friend tu na kawaida.
Sasa hivi kwa hiyo sasa hivi ni BFF wanasema best friend.
Wala sasa hivi ni marafiki. Kama kuna mambo mengine sitaki kujua. Lakini ukweli kwamba Harmonize pale hafanyi chochote.
Hautaki kujua.
Sitaki kujua na sitaki kuaminisha mashabiki kwamba
Tuambie ukweli, tuambie ukweli.
No, sitaki kuaminisha mashabiki eti kuambia eti Harmonize labda ana date na Mobetto. Ah, no, no, no. Iko kitu hakipo. Mobetto anajiheshimu, ni mwanamke ambaye hayupo kwenye skendo kama wasichana wengine. Ni mwanamke ambaye tumemwona mume wake karibuni, ni mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa, au sio bana? Harmonize naye anajitambua, anajielewa. Long time ago Harmonize ana msichana amekuja kututambulisha Yolo. Hao wengine mnaowaona wote Konde Gang, sijui usiku wa nini, usiku wa nini, usiku wa nini, biashara tu. Bila mambo ya mzagamuo hamna. Si mke wetu iko kwa Kagame, poa.
Hamisa Mobetto amejihami, anasema kwamba nimekuja kumtuliza best friend wangu asilewe.
Yeah. Sasa si vitu vya kawaida ndugu yangu, kuna media wewe unashangaa nini? Yaani nimekwambia wale mastar.
Kwa nini Mobetto amejihami kwamba nimekuja kwa best friend wangu nimtulize asilewe? Hamisa Mobetto alikuwa anajihami nini?
Si biashara. Anakuja kumtuliza mshikaji asiendelee kudrink, ni maana mambo yanakuwa mengi akishakula vitu vyake. Umeelewa sijui? Kwamba bro acha sasa hivi fanya maisha. Ushapata mtoto mzuri sasa hivi, mwanamke mzuri, oa, fanya maisha. Acha mambo ya glass glass, au sio bana? Ya kwa hiyo vitu vya kawaida na Mobetto kama ameshare kwa kitu kwangu, shout out. Nimependa yani. Unajua ni urafiki, yani ni urafiki juu ya urafiki. Unasoma sijui. Shemela. Shemeji yetu yule. Kwa Black mwenye mtonyo.
Kwa jinsi walivyokuwa karibu hivi, unaona kabisa wapo close sana. Unamuona kabisa Harmonize, Hamisa Mobetto wanavyosogeleana kama hivi. Nadhani yule mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto anaonaje Harmonize akiwa karibu na Hamisa Mobetto kama hivi amesogeleana?
Mwanaume wa Mobetto amemkuta Mobetto na biashara zake. Amemkuta Mobetto kashakuwa star.
Yule mwanaume mpya wa Mobetto.
Kamkuta kwenye mipango yake. Kamkuta Mobetto star ashikiki. Unasoma sijui. Kwa hiyo na hadi Mobetto mwanaume kamkuta na maisha yake, ana mambo yake, ana familia yake, lakini mwisho wa siku mahusiano ndio ambayo yamewakutanisha. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi Mobetto ameshamwambia kwamba mume wake kwamba bana, mimi ni mtu wa biashara na ni mtu ambaye nakutana na wasanii tofauti na biashara zangu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ikifika kipindi hata video nini sijui ile pale mimi nakuwepo ndani ya video. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo akiona ile video kama mwanaume kamili hawezi kudoubt kitu chochote. Anaona kawaida tu. Kwa sababu yule ni msanii na yule ni msanii. Na pale hamna tukio baya, sio ghetto, sio sehemu ya siri, ni sehemu tu ya wazi, watu wanapita na waandishi wapo no.
Na pale kulikuwa na mwandishi pale, yupo pale kabisa pale anapiga, anatoa hiyo kamera nini fresh, na wale wapo busy na mambo yao. Sio kwamba eti mwandishi tu aliwashtukia kwa sehemu akapiga picha, hana uwezo huo. Harmonize na walinzi kibao, wangemwona yule mlinzi wangevunja kamera. Yeah. Na ndo ya walinzi. Wanaangalia vitu tofauti tofauti. Kuna waandishi wengine uchwara, anaweza kukaa sehemu na simu yake anakupiga. Kuichukua sinavunja simu. Biashara inaendelea. Lakini pale ni sehemu ya wazi tu kwa mkutano kibusiness, kibiashara, maisha mengine yanaendelea. Haya mambo sijui ya mzagamuano au sijui mambo ya demu wake, mambo ya mpenzi wake, huo ni upotoshaji tu kwa mafans.
Kwani wewe utamani kumuona Harmonize anatulia pale kwa Mobetto?
Hapana, tumeshatulia kibongo bongo inatosha. Sasa hivi tumetoka nje ya bongo. Yeah. Sio kwamba siwezi au sio kwamba hawezi Mnyamwezi kuwa na Mobetto. Hapana, lakini kama angetaka kuwa naye ilibidi ameshakuwa naye long time ago. Lakini Mobetto sasa hivi na maisha yake, Harmonize na maisha yake. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ndoto itakuwepo. Na kama itakuwepo labda baadaye, sio sasa hivi.
Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize ana mpango wa kumkomoa Diamond ambaye tayari kabisa Diamond alishazaa na Hamisa Mobetto. Hii imekaaje? Ni kweli kwamba Harmonize ana mpango wa kumkomoa Diamond kwa sababu Harmonize kama hivi yupo karibu na Hamisa Mobetto?
Sio kweli. Sio kweli. Mbona Harmonize alikuwa karibu na Zari, Tanasha, kina Mobetto, kina Wema Sepetu. Na Harmonize hawezi kufanya hicho kitu ati kwa sababu ya kumkomoa Blow. No. Blow atabaki kwa Blow, Harmonize atabaki kwa Harmonize. Kwa hiyo mambo mengine mimi sitaki kujua. Lakini Harmonize hawezi kufanya vitu vya kijinga eti kwa sababu ya kumkomoa mtu. Hamna maisha ya kukomoana. Fanya wewe kama wewe na mtu mwingine afanye yeye kama yeye. Kila mmoja ana nyota yake na bahati yake. Unasoma? Lakini mimi nachodhani kwamba hata huyo Mobetto, kwani kuwa na yule jamaa, mbona hamjauliza kwamba jamaa amemkomoa Diamond kwa sababu jamaa sio Mtanzania? Umeelewa sijui, lakini kwa sababu amekuwa ni Harmonize, si ndio bana, lazima azungumziwe, ni kitu cha kawaida. Umeelewa sijui. Lakini Mobetto kashapita na wanaume wangapi zaidi ya Diamond? Nyinyi mnawajua, mbona mzungumze? Lakini kwamba hayupo kwenye kujiweka wazi katika mahusiano. Mahusiano ya wazi ndio yale ambayo tumeyaona wote. Yeah, lakini vitu kama hivyo mimi sidhani kama kuna ubaya wote, na Harmonize hawezi kumkomoa Domo hata siku moja. Kila mtu ana maisha yake. Labda kama yeye sawa, lakini kwa upande wetu sisi hatuna haja kumkomoa mtu. Kwa sababu kila mmoja anatafuta maisha na uzuri wake tumejipata, maisha yanaendelea.
Lakini umeona ile clip ambayo Hamisa Mobetto anamshikashika mgongoni, yani Mobetto anamshika bega Harmonize, wakati huo Harmonize kwa ametulia hivi. Umeona yale mahaba?
Nimeona. Sio mahaba. Sasa kwambia best friend. Ni marafiki.
Best friend.
Watafanya yote lakini mwisho wa siku mzagamua hamna.
Best friend hiyo.
Fresh hiyo.
Yani new best friend in town.
Kama hapo Konde Gang nini fresh, unakula bata nini fresh na pale watu kibao. Au sio bana? Unajua Harmonize ni mtu fulani ambaye kidogo mtu nimekuambia ni mtu fulani wa kuchachuka chachuka. Anaweza kuweka mkono hapo bana, shika kidogo, maandishi apige picha hapa tupost, mtu angalie na kwaje mtandaoni. Watu waondoka na kijiji, maisha yanaendelea. Watu kwa watu wao leo kuna Rushaina, leo kuna kama hivyo, leo kuna Mobetto, kesho kutwa mtasikia iko na Wema Sepetu kwa sehemu anaongea sauti za usiri. Unaona sasa? Ametoka kwa Rushaina, ameenda kwa Mobetto, sasa ameenda kwa Wema. Hizi ni biashara. Nyinyi hamwezi kuzifahamu. Za ndani yani. Lakini mwisho wa siku hamna mahusiano. Wale ni wasanii. Kwa hata kesho na kesho kutwa Harmonize ukimkuta na mwanamke wa mtu yeyote, sio mpenzi wake. Ni biashara na mambo mengine yanaendelea. Wewe kitendo cha kuwa na Harmonize ushakuwa star.
We.
Kwa sababu mtu mwenyewe kashajiongezea upepo. Mpaka sasa hivi Instagram siminama, Mobetto, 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 Mobetto. Haya, kwa mfano kama una ngoma mwenyewe ameshakwambia ukishakuwa star chochote unachokifanya, kwa sababu yeye anakwambia yeye anafeel kile kitu ambacho anaona kipo kwake kiko poa. Sio kwa sababu mashabiki watadisi vipi. Akiwa na Mobetto kamnong'oneza sikio, akiwa na nani kafanya hivi, hivyo ni vitu vya kawaida. Akiwa na Wema kafanya hivi, ni vitu vya kawaida. Lakini mtu wake na mke wetu mnamjua. Kwa hiyo vitu vingine hivyo ni scandal. Kutaka kuwapotosha mashabiki ionekane mshikaji kama hajatulia, kumbe wapi.
Bwana, huyo ni MENEJA Dingano amezungumza kuhusu hiyo clip ambayo inaonekana hapo mtazamaji, unamuona kabisa Harmonize na Mobetto wakiwa usiku wa manane, Mobetto akiwa na Harmonize. Wengi wanasema Harmonize amenaswa, Harmonize afumaniwa huko akiwa na Mobetto akinong'ona jambo fulani hapo mtazamaji, kama mnavyoona kwenye hiyo clip. Lakini pia unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Bwana, ulionaje show ya mwanamuziki?
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.